Baadhi ya wakazi wa kata ya Majengo katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa wameishauri idara ya ujenzi manispaa hiyo kuzingatia ubora na uweledi wa mkandarasi atakayepewa tenda ya ujenzi wa barabara 15 zenye urefu wa kilomita 20.7 kwa kiwango cha lami unaotarajiwa kuanza hivi karibuni. Wakishiriki katika moja ya mikutano iliyoandaliwa na wataalamu wa manispaa juu ya uelewa wa mradi wa ujenzi wa barabara unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, wamesema uteuzi wa mkandarasi usiozingatia uwezo na uweledi utachangia kujengwa kwa barabara zisizokuwa na viwango na hivyo kuharibika katika kipindi kifupi. Kwa taarifa kamili tujiunge na Nswima Ernest kutoka Rukwa.
Wakazi hao wa kata ya Majengo ambao barabara yao yenye urefu wa kilomita 5 imepangwa kujengwa katika awamu ya kwanza ya ujenzi wa barabara mbili zitakazojengwa kati ya hizo kilomita 20, wamesema wakati umefika wa thamani ya fedha kulingana na kazi inayotekelezwa na mkandarasi husika.
Barabara zinazojengwa zinajengwa chini ya kiwango sana. Kwa hiyo tuwaombe kwamba kwa barabara yetu ya Majengo, hebu basi wapeni wakandarasi ambao wana vifaa vizuri vya kujenga barabara, ili basi tunapokuwa tunafurahia mradi, basi hata barabara yetu tuifurahie kiwango ambacho kitakuja Majengo.
Mfikirie na wanani wahudumu wa huku huku. Unakuta wengine wanatoka nchi za mbali huko ndio wanakuja kufanya vibarua huku. Vijana wa huku wanakatariwa, wanasema mpaka mtoe kiasi ndio uingizwe kufanya kazi hapo. Kwa hiyo tunaomba wakubwa wetu mfikirie ili na sisi waume zetu wafaidike katika kutengeneza barabara hii.
Taarifa ya kaimu mhandisi wa idara ya ujenzi wa manispaa ya Sumbawanga, Sara Mazwile, imeeleza jinsi uteuzi wa mkandarasi atakayepewa tenda ya ujenzi wa barabara hizo utakavyozingatia sifa na viwango vya kimataifa ili kuzifanya barabara hizo ziwe imara na za kudumu.
Barabara hizi zitatengenezwa kimataifa, kwa hiyo tunatangaza kimataifa, hatutangazi Tanzania tu, tunatangaza mpaka nje ya nchi huko, ili yoyote atakayeweza kukidhi vigezo autengenezee barabara zenye ubora tunaohitaji.
Timu ya wataalamu wa manispaa ya Sumbawanga imejiwekea mkakati endelevu wa kukutana na wananchi katika kata zote 9 za mradi ili kutoa uelewa wa utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kijamii itakayofadhiliwa na Benki ya Dunia ikiwa ni pamoja na barabara, ili waelewe ushiriki wao katika mafanikio ya
Halmashauri yetu imekuwa ikifanya utekelezaji wa mambo mbalimbali na katika hatua tofauti tofauti kuhakikisha hii miradi inatekelezeka. Mradi huu unatekelezwa kwa awamu na awamu hizi zinaendana na mwaka wa fedha katika ile mipango ya mwaka wa fedha. Mpango wa kwanza ulikuwa 2012, 2013.
Kuna watu wengine, sio siri, juu ya lami na kuna pavement ambako watu wanapaswa kupita, kuna njia za miguu, lakini utakuta watu wanachoma mihogo, wanachoma mahindi na mabaki ya biashara zao wanatupa katika mifereji. Nalo hilo pia ni kosa.
Kwa hiyo katika miradi yetu tutakuwa na mradi wa uthamini wa nyumba zote katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga ili kila nyumba iweze kulipa kodi kwa mujibu wa thamani ya nyumba husika.
Kwenye barabara itakayokuwa imeshakamilika tayari, hakuna kitu ambacho tutakiacha pale kipite kwa ajili ya kuharibu miundombinu yetu ambayo tayari imeshakamilika. Sawa jamani, kuna watu kama dadi mwanasheria ameongea kwamba watu wanaburuza nondo.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi ni Nswima Ernest wa TBC.